Ndugu zangu, tunu mojawapo tunayojivunia ni kuwa na utamaduni wa maadili mema. Watanzania ni watu wazalendo kwa nchi yao, ni waadilifu, ni wachapakazi, watunza mazingira, wapenda amani na wanaozijali familia zao. Hata hivyo, kutokana na mwingiliano wa tamaduni kutoka nje na maendeleo ya kiteknolojia, tumeanza kushuhudia mmomonyoko wa maadili miongoni mwetu na vitendo visivyofanana na Utanzania. Jambo hili la mmomonyoko wa maadili linaanzia nyumbani katika ngazi ya familia. Nitoe rai kwa kila Mtanzania kubeba jukumu la kukagua maadili katika boma lake. Na ninafurahi kuwaona viongozi wa kimila mahali hapa, kwa sababu ninaamini kwa kushirikiana nao na taasisi zetu za kidini kwa pamoja tutafanikiwa kushughulikia swala hili la mmomonyoko wa maadili katika jamii. Nafurahi kuwa kabla ya kuja uwanjani hapa nilipata fursa ya kutembelea makumbusho ya Majimaji. Nimejionea asili ya ujasiri, uthubutu na ustahimilivu wa Watanzania. Nimejikumbusha historia yetu na namna tulivyoweza kusimama pamoja kwa ajili ya kulinda na kutetea haki na utu wetu. Hivyo hatuna budi kuendeleza sifa hizo na kutangaza au kutanguliza maslahi ya nchi kabla ya maslahi binafsi. Tuwakatae wote wanaotaka kutugawa kwa sababu za kisiasa au tofauti za kiitikadi. Watanzania ni wamoja, Tanzania ni moja, sisi ni mtu mmoja. Kwa kutambua kuwa swala la mmomonyoko wa maadili ni mtambuka, niitake Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kulifanyia kazi swala hili kwa kushirikiana na taasisi nyingine na wadau mbalimbali na kuja na mapendekezo ya namna bora zaidi ya kushughulikia swala hili kama moja masuala ya utamaduni, kwa kuweka bayana wajibu wa serikali na wajibu wa wadau wengine kwenye jamii. Ndugu.